Karibu mtumishi wa Mungu. Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie kumbe mchungaji wetu mfupi. Haleluya, haleluya. Katibu ananikumbusha kwamba feni inaweza ikamuwaisha mchungaji wetu mbinguni, maana ameikaribia.
Asante sana Bishop, na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo? Nawapenda sana. Nafurahi sana kuwa mahali hapa. Majina tayari wamewambia, ni mchungaji natoka Rwanda na ni rafiki yenu. Amen. Sijui wanakwaya tunafahamiana au Bwana asifiwe. Wangapi sio mara ya kwanza tuonane? Oh, Mungu awabariki sana. Nafurahi kuona ndugu yangu pia hapa mbele. Bwana akubariki sana. Kwa hiyo Kiswahili changu nasikia Kiswahili sana, lakini kuongea na kipanga panga. Kwa hiyo kona na nyamaza kidogo, niko na panga na panga na panga. Bwana asifiwe sana. Pokea salamu za familia yangu, mke wangu, watoto na kanisa la pale Kigali. Amen. Tumewasiliana asubuhi, wameniombea na najua mambo yote yataenda vizuri. Sasa ukiona nimeshindwa kidogo nitaweka kiruga. Haleluya. Imani shimwe. So unaona? Amen. Leo Mungu ameweka ujumbe ndani ya moyo wangu na ninaamini kuna kitu kitatendeka na Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Nataka nianze kidogo hapa. Nasema mpango mwema wa Mungu na wito wetu. Nafikiri hiyo ni sanifu. Bwana asifiwe sana. Mpango mwema au mzuri wa Mungu na mwito wetu. Kwa hiyo kuna saidi ya Mungu na kuna saidi, kuna upande wa Mungu na upande wetu. Kuna kile ambacho Mungu anakifanya na pia kuna kile sisi tunapaswa kufanya nini? Kufanya. Bwana asifiwe sana. Hebu wenye Kiswahili, Biblia ya Kiswahili anisomee Yeremia 29:11.
Nitasoma Yeremia 29 mstari wa 11.
Ndiyo. Karibu tusomee.
Inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi,
Nayajua mawazo ninayowaazia ninyi, ndivyo Bwana anavyosema,
asema Bwana, ni mawazo ya amani,
ni mawazo ya amani
wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini
na wala sio mabaya, kuwapa ninyi tumaini
siku zenu za mwisho.
siku zenu za mwisho. Bwana asifiwe. Najua mawazo ninayowaazia ninyi. Mungu anajua mawazo anayotuwazia sisi, asema Bwana. Ni mawazo ya amani, pia si mabaya. Kwa nini? Ili tuwe na matumaini ya siku za mwisho.
Mtanisamehe kwa sababu nina mafua, nimekutana na vumbi kweli kweli, nikauma mafua. Kwa hiyo ukiona ninatumia kitambaa utanisamehe. Bwana asifiwe sana. Ngapi wanaamini Mungu yupo? Najua watu wanaweza kuwa kanisani, wengine wanajua tu ni kwenda, ni mtindo wa kwenda kanisani. Lakini wangapi wanaamini kwamba Mungu muweza yote yupo? Bwana asifiwe sana. Unajua ni jukumu letu kuwakumbusha pia. Ndiyo Paulo alisema ni vizuri, ndiyo maana hatuchoki kuwakumbusha hata kama mnajua. Bwana asifiwe sana. Na wangapi wanaamini kwamba Mungu anaweza yote? Bwana akubariki sana. Haleluya. Na wangapi wanajua kwamba Mungu anatuwazia mema? Mipango ya Mungu kwetu ni mizuri. Bwana asifiwe sana. Haya, na wangapi pia wanajua kwamba neno la Mungu ni ukweli na linapotamkwa au Mungu akisema kitu lazima kitimie. Bwana asifiwe sana. Mchungaji tunampenda sana. Msipochunga vizuri tutamuiba huko, tumpeleke huko. Akahubiri huko na mama. Na unaona mama amependeza vizuri sana. Hebu mpigeni makofi, mama amependeza vizuri. Bwana asifiwe sana. Na mimi nikiwa ninamtafsiria pale Kigali, nafikiri mimi ndio nafaidika zaidi ya wale wanaosikia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiwa hapa, hata wageni waliponiuliza wapi twende nchi ya Tanzania, nikasema mnajua twende Kahama. Maana kuna bishop rafiki yetu na ninajua yeye ni mtu wa Injili. Na kanisa hili ni kanisa la nini? Ile umesema Injili ya nini? Hebu turudie ile Injili kamili. Mnasema Injili ya Kristo. Alafu leta mamilioni. Haya, twende sasa. Injili kamili. Sio hivyo mlifanya asubuhi. Kumbe mnataka mchungaji yule ndiye mnataka awaongoze. Au Kiswahili changu kimewachanganya? Haya, tufanye vile tulifanya asubuhi, Injili kamili. Naleta mamilioni ya watu kwa Yesu. Hiyo ndio ilifanya sasa tulete hapa mkutano. Nikasema pale kuna bishop wa Injili na kanisa la Injili. Maana nakumbuka mkutano tulifanya hapa miaka iliyopita na Dana. Nakumbuka hili kanisa liliongoza kwa kuhubiri Injili. Sisi huwa tunaenda lakini tunatoa maksi ila hatuzitangazi ili msibaki mkiwa mna shida. Makanisa aseme wamependelea, lakini hapa mliongoza. Watu waliookoka kwenye mkutano bado wapo. Kweli munaendelea na injili ya Yesu. Ndiyo, haleluya. Kwa hiyo ndio maana tukasema kuna bishop wetu rafiki yetu, na yeye ni mtu wa injili na kanisa ni la injili. Alafu na bendi pale wanapopiga muziki vizuri wa Yesu. Nitajaribu nimalize mapema ili mrudie kama bishop ataruhusu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi sote tunajua kwamba Mungu anatuwazia mema na ana mpango mizuri juu ya maisha yetu. Wakati mwingi kwa sababu tunakutana na shida tofauti, tunasahau kwamba Mungu yupo, tunasahau kwamba anaweza yote, tunasahau kwamba anatuwazia mema. Na unakuta kweli wakati mwingine mtu anajitukana mwenyewe. Anatembea anaona kwa kweli hapa mimi ninavyoona sitatoboa. Yeye tu anajiongelesha. Na ni Mkristo. Na anajua Mungu yupo, anajua Mungu anaweza yote, na anajua Mungu anamwazia mema.
Lakini anasahau yeye anajiongelesha. Anasema ninavyojiona hivi sitaweza. Ninavyoona sitafika. Ninavyoona sitatoboa. Mwambie mwenzako futa hiyo maneno. Piga mswaki kabisa ya kiroho. Uteme mbali kabisa. Na mtu mwingine akikwambia maneno hayo, usiyaweke ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Na mtu akikukatisha tamaa, mwambie huyo sio mimi. Mimi ninajua Mungu yupo, ninajua Mungu anaweza yote na ananiwazia mema. Haleluya! Lazima ujue hiyo na uyafundishe familia yako. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako Mungu yupo. Mwambie hata akikukasirikia, hata kupiga. Hapa ni kanisani, ataogopa kugombana. Hasira haiwezi panda kanisani. Mwambie Mungu yupo, anaweza yote na anakuwazia mema, na akisema kitu kinatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu piga vigelegele. Hebu nisaidie kusoma tena Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Hapo utaona kuna yale Mungu anayekuwazia, kuna Mungu amenena, lakini kuna nguvu pia zinazopinga.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
kesho panapo saa hii.
mwaka ujao. Amesemaje? Au ni miaka miwili ijayo, sio miezi 3, kesho. Unajua situation ilikuwaje hapa? Utasubutu kusema kesho? Situation kwa Kiswahili, Bishop, najua nilikutafsiria sana sasa na Bwana asifiwe. Hali ilikuwa mbaya, kulikuwa hakuna chakula, nchi yote watu hawana chakula, shida kila mahali. Viongozi wamejaribu, wameshindwa. Wamekaa vikao mpaka wafalme wameshindwa. Watu wamefikia sehemu kutafuta njiwa ya kula hapati, wakaanza kula hata watoto wao. Katika hali hiyo, mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta na Mungu, nabii, akasimama kwa ujasiri. Haleluya, haleluya! Bila kuogopa hali. Usikae, endelea kusimama kama mhubiri. Unajua kanisani kwangu nahubiri na waimbaji wakiwa wamesimama, lakini hapa ni mgeni, mkae tu mtulie nyinyi. Bwana asifiwe. Bila kuogopa hali iliyopo, Mungu akaweka neno ndani yake akasema kesho, kesho. Jamani, kwani kesho watu watakuwa wamelima? Kwani kesho mvua itanyesha usiku na jua liwake na mbegu ziote, mazao watu wapate chakula? Na kama ni msaada, watu watakuwa wamepakia huko mbali, nchi za mbali, waweke vyakula, waweke nini, lori, halafu zije kesho zifike. Itawezekana? Hebu mwangalie uso mwenzako, lakini uso mzuri, tabasamu, usimkasirikie. Umwambie Mungu akisema, haijalishi ni hali gani, inatimia. Bwana asifiwe sana. Anza tena. Pale yule anayetusomea.
Nianze mwanzo.
Mwanzo Kitabu cha Mwanzo? Hapana, mstari huo huo tu.
Elisha akasema,
Elisha akasema,
lisikieni neno la Bwana.
lisikieni neno la Bwana Kahama, haleluya. Shalom Temple, haleluya. Lisikieni neno la Bwana, haleluya. Si ya kulisikia kwa mazoea, si ya kulisikia ya kawaida. Lina uzima, linatimiza, lina malengo makuu na lina mpango mzuri. Yale Mungu anayowazia yako yamefungwa katika neno lake. Watu wa Kahama, Shalom, lisikieni neno la Bwana. Ndiyo
Bwana asema hivi,
anasema hivi,
kesho panapo saa hii,
mwambie mwenzako ni kesho, sio mwaka ujao. Na inawezekana ikawa leo hii muujiza wako utokee. Leo hii, leo hii, leo hii. Unajua ule mti Yesu yarauvumye, aliulani, yarauvumye. Kuvuma sio kuvuma ya Kiswahili, kulani. Akipitia akatafuta matunda, ilikuwa inamdanganya tu, inawasema mimi nina matunda, kumbe hakuna. Akasema pu. Hebu kila mmoja asema pu, wewe nadanganya Yesu kwamba una matunda, kumbe hakuna. Akaulani, sema asikule matunda yako yoyote. Wale wazee walikuwa wazee wale wanafunzi wa Yesu, na walikuwa hawachezi. Siku moja walimkaba Yesu, sijui ulikuwa wapi, wakamwambia tuambie sasa, mimi nilikuwa ni mvuaji, mvuvi. Huyu alikuwa mtoza ushuru, huyu alikuwa hivi, na wewe ndiye bosi wetu. Hii miaka yote tunaamka asubuhi, tunakufuata wewe, tunaenda pale, tunatoa pepo, tunatoka hapo, tunakuja pale mlimani, maombi, maombi, maombi. Unajua tuna familia. Nakushukuru kwa sababu juzi mama mko wangu aliumwa. Unajua mama mko wa Petro aliumwa malaria. Au Biblia yenu haisomi malaria kwa Kiswahili? Na zenu zinasoma malaria. Homa. Mama mkwe wa Petro na yeye aliumwa homa. Kwa hiyo sio wewe mwenyewe, jitie moyo mwanafunzi wa Yesu uko hapa. Anamwambia nakushukuru hata ulinisaidia juzi, ulimponya mama mkwe wangu na homa, lakini haitoshi, kuna kaswali kadogo ukajibu. Sisi tuliokufuata na ndevu zetu hizi. Na unajua maisha siku hizi ni kapesa, faida. Tuna nini? Kuna kafaida, kuna kamshahara, kuna chochote. Alimjibuje? Hapa ulimwenguni, hapa duniani mtapata mara ngapi? 100. Jibu la kwanza. Lakini pia kuna uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kuna uzima wa milele. Kwa hiyo na wewe ulikuwa na swali. Wale wazee waliuliza swali, Yesu akawaambia. Kwa hiyo na wewe una kaswali kama hako. Jibu ndio hilo. Hapa utabarikiwa na mbinguni utapata uzima wa milele. Endelea kusoma kwanza. Sikia.
kipimo cha unga mzuri
Kesho kipimo cha unga mzuri
kitauzwa kwa shekeli,
shekeli,
na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria.
na vyenyewe shekeli. Yani pale Samaria pale unga yote bei ya chini 100 100. Siku hizi mimi napenda mchele wa Kahama. Wali ni mchele.
Mchele hujaiva, wali umeiva. Kwa hiyo napenda ulioiva sasa, lakini ukinunuliwa hapa. Bwana asifiwe sana. Imagine wakiniambia kesho mchele wa Kahama kilo moja ni 100, ni 100. Nitasemaje? Kesho. Yaani nabii, hebu mpigeni huyu nabii makofi. Kwa sababu wengine wakiambiwa kabla atamke ati aseme kile ambacho Mungu amemwambia, yeye kwa mawazo yake na macho ya ulimwengu anaanza kupiga mahesabu. Kesho, nikisema kesho, kwani vitatoka wapi? Kwani watu watakuwa wamelima? Nikisema kesho, kwani kuna msaada wote? Lakini kwa sababu anamwamini Mungu kwa kiasi, hata watu wamuite kichaa. Bwana asifiwe sana. Ili mradi tu Mungu amesema, akasema kesho. Kesho, bila kuogopa, bila kuangalia hali. Yeye kitu ambacho aliangalia ni Mungu. Nguvu za Mungu ziko juu zaidi ya hali hiyo. Kama Mungu anaweza kuumba, kwani atashindwa? Bwana asifiwe. Akatii, akasema kesho. Endelea tena sasa, kuna upinzani.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake,
Sasa yule ambaye mfalme alikuwa anategemea mkono wake,
akamjibu yule mtu wa Mungu
sisi kwa Kiruga tunasema umwami yegamiraga. Kama kuna watu wa Ngara hapa na Kigoma watasikia tu. Mwe turumvikana. Haleluya. Ndiyo.
akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
Akasema hata madirisha ya mbinguni yafunguke.
je, hili lingewezekana?
Je, lingewezekana?
Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Ehe. Sawa, unaweza kukaa. Bwana asifiwe sana. Nabii ametoa unabii na ametamka neno la Mungu tayari, bila kujali hali iliyokuwepo. Alijali tu nguvu za Mungu. Sasa yule ambaye mfalme alikuwa anategemea mkono wake, na yeye akasimama, na yeye akatoa unabii mwingine, akakataa unabii, akakataa neno la Mungu, akapinga, akasema hata madirisha ya mbingu yafunguke. Afadhali angepinga hata mtumishi tu, lakini akaenda mbali mpaka akasema hata madirisha na milango ya mbingu ifunguke. Hiyo haiwezekani. Mbona watu wanakimbia kusema haiwezekani? Kwa nini watu wanasema haiwezekani? Kwa nini? Unajua na Maria mama wa Yesu, malaika akamwambia utazaa mtoto. Yeye akauliza, je, itawezekanaje? Unayosema haya ni maneno mapya kwa masikio yangu. Itawezekanaje? Mimi sijakutana mwanaume yote, na wewe unaniambia nitapata mimba? Itawezekanaje? Alipewa jibu hapo. Bwana asifiwe sana. Nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Basi mtumishi wa Mungu akamwambia, sawa, si umepinga? Si umekataa? Si unasema haiwezekani? Si unawaambia watu wasisikilize haya, wasitii? Utayaona kwa macho, uhakikishe kabisa, lakini hautanusa hapo. Hakuna kunusa hapo, unakula hakuna. Ninapenda sana njia Mungu aliyoitumia kuleta majibu. Hebu angalie mwenzako, muulize uko salama?
Ako salama? Kiswahili chetu tunasema uko bien. Uko salama kabisa. Kulikuwa na watu wakoma. Wale wakoma sasa ni watu ambao wametengwa. Yaani wana sehemu zao, ni wakoma, watu wa kawaida. Na wao pia hiyo hali ya njaa iliwapiga huko. Sasa wakaitana wanne wakafanya kikao. Ajenda ilikuwa nini? Tufie wapi? Kufa tutakufa, lakini tutafia wapi? Sasa hiyo ndio ajenda. Si mnaitaka ajenda? Ajenda ya kikao chetu, tukufe lakini tufie wapi? Mmoja akasema tufie hapa hapa au twende pale mjini. Lakini mwingine akasema jamani, yote ni kufa, kwa nini tufe hapa hapa? Si twende huko kwa wale wanajeshi wa nani? Wa Sham. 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 Basi ndio hiyo. Maana wao wana chakula na ndio walifanya mji huu uteseke zaidi. Kwa hiyo store zimejaa, chakula kimejaa, kuliko ufe na njaa. Kwa nini tusiende kule tuombe chakula, hata wakituua lakini tuwe tumeshiba? Conclusion ya meeting ikawa hatufii hapa, tunaenda kule. Unajua, unapojadiliana, mnapokaa, mnapofanya kikao, mnaposhika uamuzi, mnapoamua, Mungu yupo. Sometime unaweza kukuta Mungu alisubiri mkae, muwe kwa unity, mkae kwa umoja, muwaze kidogo, ndio hamwezi na wewe hauwezi, lakini tufanyeje wote? Mimi napenda mlivyoamua kujenga kanisa hili. Hii ni arena kabisa, kubwa kabisa. Haleluya. Hapa lazima bati langu, hata kama ni bati lile ndefu, lakini litakuja tu. Lazima. Hiyo baraka haiwezi pita hivi hivi. Niwe ninapita tu naona mnara juu bila bata, hakuna, haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo vile unaweza, vile vikao ambavyo kuna shida, hatuwezi, njoo tufanye, tujadiliane. Inawezekana Mungu yuko pamoja na nyinyi na hamjui. Bwana asifiwe sana. Na Mungu atatimiza. Kwa hiyo kulikuwa na nguvu mbili. Nguvu ya kwanza ni ya kusema kesho unga itanunuliwa bei rahisi. Nguvu ya pili kusema haiwezekani. Sasa Mungu yuko anatafuta, atamtumia nani? Jibu litakujaje? Nimtumie nani? Mwambie mwenzako hata sasa Mungu anauliza nimtumie nani? Haleluya. Nimtumie nani? Ninayo ya kuwatendea mema, ninayo mazuri. Kuna neno lazima litimie, lilitamka. Nimtumie nani? Alipokuwa anaenda akakuta wale wa koma wamefanya conclusion ya kutembea kwenda kule. Basi akasema nitaenda na hawa. Hawa. Nitaenda na hawa. Haleluya. Neno langu litatimia kupitia hawa hawa. Na nguvu zao chache nitatumia hawa. Haleluya. Na wao wamejipanga, four of them, wanne wako pa, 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 twende tu, twende. Usirudi nyuma, njoo, njoo. Hatukuachi, njoo, twende, twende. Wanaenda tu. Wewe bado una sita sita, njoo. Wanasaidiana. Twende kabisa. Mwambie mwenzako twende. Hakuna kusita sita na kurudi nyuma. Mungu akaja akabadilisha. Sasa wakikanyaga hivi pa, wanasikia kishindo kikubwa. Wale sasa maadui wakikanyaga pa, kumbe yani miguu ya wakoma haina hata Vidole, lakini Mungu akatumia hiyo. Mwambie mwenzako usijali. Vile ulivyo Mungu anaweza kukutumia. Hata kama miguu haina vidole, hata kama hauna pesa, hata kama haujulikani, hata kama haujasoma, hata kama familia yako haijulikani, Mungu anaweza kukutumia. Haleluya! Ili atimize malengo yake. Akabadilisha miguu yao kuwa bomu, vishindo, puu puu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wale wakasema, jamani, hey, mambo yamekuwa mabaya zaidi. Naona wale wa Israeli, naona mfalme ameenda kuomba misaada. Sasa tufanyeje? Kila mmoja adake maisha yake. Hiyo ni Kiswahili nimetafsiri kutoka kwangu. Buri wese asamu ubuzima bwe. Mwambie mwenzako daka yako. Unajua kwetu wanasema iyo utere hejuru, yani ukitupa juu maisha yote kila mmoja atadaka. Wakakimbia. Kwa hiyo wale walipoingia pale walikuta hakuna mtu, chakula kipo, wakara haraka haraka wakakimbia. Wakaona hakuna mtu amewafuata. Wasema ulikuwa umeshiba vizuri? Anasema hapana tu nilikuwa naoga naogopa ogopa, lakini nilikuwa sijashiba vizuri. Mbona hakuna mtu ametuona? Turudi, labda wamesinzia. Hawajui Mungu ametenda miujiza. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako umeshiba vizuri kweli? Wakarudi. Wakarudi. Kwenda kule wanakula, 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 alafu wanaingia store, wanabeba kidogo kamfuko, anakimbia nako. Akifika kule anaona hakuna mtu amemfuata. Anasema, jamani, kwani huu ujanja wetu ni wa aina gani? Leo hakuna kufa, tumeshiba na tumebeba. Tufiche hapa turudi. Walikuwa hawajagundua kwamba Mungu yuko pamoja nao. Unafikiri kuna watu wengine wanafikiri ni wajanja sana. Yana anakaa Kahama anasema hii Kahama mimi mjanja sana. Yana anafikiri ni yeye. Yana kamfuko amekabeba anafikiri ni sio ujanja wako. Kuna nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Akipata ka kiwanja akianza kuweka matofali, anawaambia watu mimi, yeah. Yaani tangu zamani sisi wetu uko wetu ni wajanja sana. Yaani hata uwe mji gani tutaishi, sio wewe. Usijidai. Umebeba kamfuko tu eti katafari kamekuja hapa na kanyumba hapo, eti ni ujanja. No, kuna nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakasema sasa turudi. Hakuna mtu ametufuata. Sasa wakaenda, ndio wakaanza kucontrol. Wakaangalia kila kitu, wakaona vitu, wakaona mastore, wakaona kila kitu kimejaa hapo. Wakasema sasa. Sasa mmoja wao akafunuliwa sasa. Akasema, sasa nimegundua. Nimegundua. Nimeelewa. Mungu. Mungu. Sio sisi, ni Mungu. Haleluya. Mungu amewafukuza. Mungu ametengeneza kwa ajili yetu. Na tutamaliza hii, hatumalizi, tufanyeje? Hebu turudi pale tuwapelekee habari njema. Habari njema, haleluya. Walikimbia moja kwa moja, wakapokelewa, wakaambia tuna habari njema. Mulikuwa na njaa, chakula kimepatikana. Hebu tupeni watu tuwaonyeshe vile Mungu amefanya. Wakapewa magari, mafarashi, magari, lakini magari sio magari ya gari, magari na mafarashi. Hiyo Bwana asifiwe. Wakabeba, wakaleta pale mbele ya Samaria pale. Mifuko ikapangana, vyakula vingi, unga nyingi. Watu wakafurahi, wakasikia habari njema. Je, imekuwaje? Chakula kipo, njoni. Watu wakaja wengi.
Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu limetimia. Neno la Mungu limefanya nini? Hata lipingwe, hata wakatae, hata waseme haiwezekani, sisi tunasema inawezekana. Oh, inawezekana. Inawezekana. Inawezekana? Ndiyo, inawezekana. Inawezekana. Yeah, inawezekana. Inawezekana. Lazima urudie mpaka make sure umejishinda wewe mwenyewe. Hii kale kakusema hakawezekani katoke kabisa. Inawezekana. Mwambie mwenzako inawezekana. Na ujiambie inawezekana. Yale Mungu anayoyasema yanatimia. Mungu sio mwanadamu. Mungu ni Mungu anayeweza yote. Kwa hiyo mfalme akasema, hapa hii issue ni kubwa, watu wengi wanataka chakula. Akamtafuta yule mkubwa sasa, yule alikuwa anamtegemea. Akamwambia, wewe simamia hii kazi. Simamia hii kazi. Sasa yule anasimamia, anaanza kusema, tuanze na watoto, tuanze na wazee, tuanze na wale ambao wame sasa vijana wana njaa, wewe utawaambia tuanze. Biblia inasema hawakusubiri hiyo protocol. Walimsukuma mara moja, kila mmoja anasukuma, anaona mfuko wa chakula pale. Walimsukuma akadondoka chini, jaribu kusimama, anakutana na mwingine anapita, jaribu tena, anakanyagwa. Aliviangalia kwa macho, lakini hakuweza kufanya nini. Hebu niwaambie, Mungu yupo. Mungu anaweza yote. Na Mungu anatuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akisema kitu lazima kinatimia. Na sisi tusikae tunyamanze, lazima tuitangaze habari njema. Tuambie wengine habari njema. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa leo nasoma, kuna andiko hapa nataka tusome. Mwanzo 41:14.
Mwanzo 41:14 inasema,
Inasema, na urudie mara mbili ili wasikie vizuri.
Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao.
Tena
Nitarudia. Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao.
hebu tuende pole pole.
Ndipo
Ndipo Farao,
akapeleka watu.
naomba mtu mmoja na kiti kimoja hapa. Haya. Farao
Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu.
ndiyo. Oh, utakubali kwa Yusufu? Ulikuwa unaimba ile nyimbo? Ah, umeimba vizuri sana. Nitakununulia soda tukimaliza. Kaa hapa Yusufu. Haleluya. Huyu ni Yusufu. Na mnajua habari ya Yusufu? Alafu na ka design kazuri ka ndevu hako. Unajua Yusufu Yusufu ni mtu wa pekee. Bwana asifiwe sana. Habari ya Yusufu si mnaifahamu yote? Akiwa bado mdogo, Mungu alianza kumtembelea. Akiwa bado akaanza kuwa anaona maono. Anaona yeye atainuliwa, atakuwa mtu mkubwa. Na akiamka anawaambia watu nimeota hivi. Kwa hiyo ndugu zake walimchukia sana, lakini baba yake Biblia inasema alikuwa anaiweka wapi? Moyoni. Mpaka wambadilishia jina. Walimpa jina gani?
Mwota ndoto. Sisi kwetu tunawaita Karosi. Huyo anaitwa Karosi. Wakamuita Karosi. Karosi mwota ndoto. Ana ahadi ya kuinuliwa. Ana ahadi ya kukaa na wakubwa. Viti vya juu kabisa. Lakini Biblia inanionyesha safari ya kufika hapo ilikuwa ndefu. Maana kuna vipingamizi kama tulivyosema. Neno la Mungu tayari limetaja juu yake. Kuna kitu Mungu amenena juu ya maisha nani? Ya Yusufu. Lakini alipita njia ndefu. Haleluya. Walimuuza karibu wamuue. Walimvua kanzu nzuri baba yake alikuwa amempa, nzuri ya madoadoa kabisa. Madoadoa au ni madoa ya mabara. Aha. Alikuwa mfanyakazi huko nyumbani kwa nani? Mpaka juu. Finally yeye anamuuliza Mungu, uliyoniahidi yatatimia? Mbona imefika mbali kuliko yatimie? Sasa akiwa pale juu kwa Potifar, alifikiri sasa hapo yanaenda kutimia, kwa sababu aliaminiwa na kuachiwa kila kitu kwa nyumba ya mfalme, kwa Potifar. Lakini hata huko kuna majaribu yake, sio yale yale aliyokutana nayo mwanzo. Ila uzuri na hayo majaribu alifanya nini? Alishinda. Kwa sababu mke wa Potifar alitaka alale na Yusufu. Lakini Yusufu akafanya nini? Akakataa. Mwambie mwenzako, kataa kabisa. Haleluya. Lakini hata kama alishinda na akakataa, yeye alichomoka mbio anakimbia, lakini yule akabaki na nini? Ilikuwa koti au shati? Kanzu? Chochote ni nguo yake. Mkabaki na nguo ya nani? Sasa pale mahakamani, sijui hapa kuna watu walisomea sheria. Kule wanataka evidence. Hawataki maneno maneno na machozi na kulia, ushahidi. Kama hauna ushahidi, unaleta machozi tu, haifanyi mbele ya sheria. Kwa hiyo walipoenda pale, ameshtakiwa kwamba amefanya nini? Amebaka mwanamke wa Potifari. Sasa wale wa ushahidi wakaja. Kwanza mke wa Potifari akasema, mimi huyu alinibaka, alitaka kunibaka, nikapiga kelele, akatoka mbio, nikajaribu kumshika, nikabaki na shati yake. Sasa mbele ya koti sheria inasikia hizo point. Wale washahidi waliokuja sasa ni wale walisikia hiyo kelele, walioshika sasa Yusufu. Wanaulizwa, je, mlisikia kelele? Wanasema ndiyo. Je, mliona amevaa uchi juu? Ndiyo, tulimuona na macho yetu. Na hiyo shati iliyobaki iko hapa? Anasema ndiyo hii. Yusufu, hauna neno, nenda gerezani. Yusufu, kumbuka, ana ahadi ya kuinuliwa. Lakini sasa alifikiri amefika pale ambapo Mungu amemwahidi, kumbe bado. Mwambie mwenzako, hata kama bado, lakini wakati sasa ndio huu. Ulisubiri kwa muda mrefu Yusufu, sasa wakati wako umefika. Mwambie Yusufu mwenzako hapo, hata kama amepiga kitambaa kama mama ni Yusufu tu. Mateso ni yale yale, shida ni ile ile, hadi labda ni yeye alipata. Biblia inasema akahukumiwa. Sasa kule kwetu ukihukumiwa kwa kosa la kubaka, miaka ya chini ni 25. Lakini hata hapo Roho wa Mungu alikuwa juu ya Yusufu. Aliendelea kumwambia Mungu, sheria hii sio kweli, mimi nimejaribu iwezekanavyo, lakini sina jinsi.
Roho wa Mungu akamwambia usijali, hata pale gerezani nitakuwa na wewe. Bwana asifiwe sana. Watu wanafikiri ukiwa kwenye hali ngumu Mungu hayuko na wewe. Nani alikwambia? Mungu mwenyewe alisema hata ukipita ndani ya moto, hata ndani ya maji, nitakuwa na wewe. Shida sio hali, shida ni Mungu yuko na wewe kwenye hali hiyo. Bwana asifiwe sana. Wengine wanapita huko kama shule, kama training, kama Bwana asifiwe sana. Lakini hata kama wengine walifikiri Mungu amesahau, labda hata Yusufu inawezekana alisema Mungu amenisahau, labda Mungu amekusudia nikae hapa, lakini Mungu alikuwa na yeye. Watu wakiwa na shida, yeye ndiye anawaombea. Wakiwa na matatizo, yeye anawaombea. Wameota mambo hawayaeleweki, yeye ndiye anafafanulia. Kuna wawili alifafanulia, mmoja akamwambia wewe ndoto zako ukitoka nje unakufa. Huyo imeenda yake. Wa pili akamwambia wewe ukienda huko utaenda mpaka ikulu. Ukifika huko kwa mfalme unikumbuke. Lakini watu hawakumbuki. Hawakukumbuki. Hawataki kujiaibisha. Unajua ni kwa nini hawataki kukumbuka? Sio kwamba hawakumbuki. Anakumbuka lakini anaficha. Hataki kuonyesha. Unajua kuna watu akishatajirika awe mtu mkubwa, labda na wewe ulicheza naye ule mpira wa karere. Ule mpira ule. Alafu kutana na yeye, wewe mwambie ndugu yangu, anakusalimia hivi, habari yako? Hataki watu wajue anajuana na masikini, hataki watu wajue ametoka kijijini. Kama wewe uko hapa na unakwepa kijijini kwenu huko, lazima leo urudi. Bwana asifiwe. Ukitajirika sio kwamba yani hakumkumbuka kabisa. Unajua ni kwa nini? Hataki wajue alifungwa. Akikumbuka mtu ambaye yuko gerezani, utamuuliza ulijuanaje na yeye? Anasema nilifungwa na yeye. Ah, kumbe nao ulikuwa na makosa. Kwa hiyo akaficha kabisa. Lakini Biblia ni ya ukweli. Na mambo ya Mungu ni ya ukweli. Kuna kitu kinaitwa mapenzi ya Mungu na wakati wa Mungu. Nafikiri kimoja ni njia inayoshuka, kingine ni vikikutana tu kuna kitu kinatendeka. Sasa Mungu akakumbuka, sio kwamba alisahau, lakini wakati wa Yusufu ukafika. Na ninachopendea Mungu, sijui kama hapa naongea na mtu hapa, kuna mtu ananisikia hapa? Maana najua Mungu hawezi kunipa ujumbe bila mtu ambaye anataka kutendea hiki. Na ninachopendea Mungu, akitaka kukuinua, akitaka kutenda jambo, hahitaji nguvu za watu, hahitaji akili za watu nyingi, hahitaji chochote. Kule Rwanda kuna waimbaji, kuna mmoja anaitwa Theo, hajasoma, yani ni mtu wa kawaida, bose babireba kama mnamfahamu. Aliimba harijiba mu kigeragezo gikaze, abantu bakakuvuga ngo urajahe. Mnamfahamu? Akakuvuga bongera ngo ni ucha, ariko bukongera nesho. Alikuwa mtoto chokola wa barabarani. Mama yake alikuwa yule wanaojiuza barabarani. Sasa hata baba yake, mama yake alimwambia yule ndiye baba, akaenda baba yake akamwambia siku wewe toka toka toka. Hata walienda kotini akasema mimi siyo baba ya huyu. Mama yake alikuwa ni kwa kila mmoja. Lakini Mungu ni wa ajabu. Alipookoka Mungu akamwambia sasa nitakuinua. Unajua alifanyaje? Alimpatia kanyimbo tu. Kanyimbo tu. Nyimbo tu. Vijana wenzangu msife moyo.
Jitie moyo. Mungu akitaka kukuinua anakupa kitu. Akaweka nyimbo ndani ya Teo. Alipoimba nyimbo, kila mmoja akasema yuko wapi? Huyo mwimbaji ni nani? Wakaanza kumwalika, amekaa mpaka na marais wengi. Bwana asifiwe sana. Na maisha yake yalibadilika. Haleluya. Kuna mwingine anaitwa Mbonyi. Mbonyi Israeli, na mnafikiri nyimbo zake, maana yeye anatumia Kiswahili mnazifahamu. Nina siri naye Yesu kani niwe jasa. Sasa yeye alisoma, lakini Mungu kumuinua hakutumia masomo yake. Akaweka nini? Nyimbo. Sasa huyu Yusufu, wakati wa Mungu umefika. Mungu atatumia nini? Mungu akaenda juu. Ni kupigia juu kwa mfalme. Mfalme amelala na amesinzia, na wakati wa Yusufu umefika. Mnajua zile film series mnazihitaji hizi mnazoangalia dakika 15 inaisha. Ani watch number 2, kesho na watch nyingine inaisha. Zina tafsiria. Tamthilia. Acha tuseme series. Tamthilia itakuwa na kama ile ya subscribe. Tamthilia si hujakuwa kama subscribe. Series. Mungu ana film nyingi ndefu, lakini akachukua ka series kadogo, akaangalia mfalme amelala wapi, akapita kwa walinzi pale, hawaoni kinachoendelea. Akaenda kwa nyumba ya mfalme, kwenye kitanda amelala na mke wake, haoni. Akachukua ka series kadogo, akaweka kwa kichwa, akaponyeza pray. Hebu kila mmoja sema pray. Sasa filamu ikaanza. Mfalme akaona ng'ombe 7 wanono wamekula wameshiba. Mfalme akafurahi, akasema ng'ombe wazuri, 1, 2, 3, 7, wamenona ni wazuri. Wow! Ghafla tu series inaendelea. Akaona sasa ng'ombe 7 wa kifo wamekonda yani kale kamekonda hivi, kanakuja kanameza kilicho nona. Mfalme asema ile ng'ombe imekonda imemeza kilicho nona. Jamani, akaona ya pili, ya tatu, akaamka, moyo unadunda. Walinzi wako nje hawajui kinachotendeka. Mke anaamka anasema, oh, mume wangu kuna nini? Hey, ni wachawi ni nini? Anatoka kwa blanketi, anaamuka, anafanya hivi, anasema zilikuwa ndoto. Imekuwa nini? Zilikuwa ndoto. Imekuwaje jamani? Nimeona hivi. Akaambia mke wake. Mungu anaona tu, anaochi. Mungu yuko hapo. Mwambie mwenzako usijali. Mungu yuko hapo, hajaenda mbali. Kama series hiyo haitoshi, ziko nyingine. Teo na Mbonyi walipewa nyimbo, wewe utapewa kitu kingine, huwezi jua. Wakati wako ukifika lazima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwamini Mungu kama anaweza yote na anaweza tumia chochote. Njia zake ni nyingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakamtuliza, wakajaribu, wakamwambia lala tena, ilikuwa ndoto. Akalala tena. Mungu akasema kumbe hakajatosha, acha nichague kwenye series hapa nione nitaplay ipi.
Akachagua kengine sasa ka series. Tafsiria. Akasema wewe mfalme hakatoshi, akaweka kengine. Akabonyeza wapi? Mnabonyezaga wapi? Pray. Sasa hako kalimwacha hoi. Hakupata usingizi tena. Akaamuka, akaita, akasema hii sio ya kawaida. Haya mambo sio ya kawaida. Muiteni wachawi. Wakaleta wachawi. Leta waganga, wakaleta waganga. Majiki wote leta, wakaleta. Na wachungaji madini na madhehebu leta, wakaleta. Wakasema leta ministers, mawaziri, bring them, call them please. Sasa emergency ya mfalme. Simu ya mfalme ikifika, njoo, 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 kikao cha dharura. Jamani, mimi sina amani. Mnavyoniona hivi, moyo uko juu. Nimeota ndoto na sijapata usingizi, siwezi fanya kazi, na nyinyi ndio watu wa kunisaidia. Nisaidieni niwe na amani, nipate usingizi. Dokta amenipa dawa hazijafanya. Huyu ameweka machokoro yake na piu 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 piu, haifanyi. Huyu wa mwadini na yeye amepiga mkono juu na chini, hafai. Sasa nyinyi kama hamwezi kusaidia mfalme, muna kazi gani? Kila mmoja akatafuta jibu akakosa. Jibu halipo. Wakajaribu haipo. Na humo ndani kulikuwa yule ambaye Yusuf alimtabiria. Akamwambia utaenda mpaka ukae na wakubwa, lakini ukifika unikumbuke. Alimkumbuka au alimsahau? Alimsahau. Lakini hata wakusahau, hata wakusahau, Mungu hawezi kukusahau. Mliosoma naye ataweza kukusahau? Ni kweli au si kweli? Jirani yako atakusahau, ni kweli au si kweli? Hata ndugu zako wanaweza kukusahau. Biblia inasema hata mama yako akusahau, mimi siwezi kufanya nini? Kukusahau. Mungu anaweza yote. Bwana asifiwe sana. Alimsahau. Unajua kuna watu anakupa ahadi. Mimi kuna mzungu alinipa ahadi. Hey, nilikuwa nasoma sehemu moja ya Kibungo secondary school pale. Na nilikuwa naongoza timu ya praise and worship vizuri sana. Sasa siku moja tumeongoza vizuri. Mzungu mmoja kutoka California akaja, amefurahi na timu yake. Wamekaa, wameongea, wasema huyu lazima tumpeleke California. Huyu lazima aende Amerika. Wakaja wakaniomba, unaweza kukubali? Sasa kijana ambayo anasoma anahitaji kusoma tena na kuendelea, atakataa kwenda Amerika. Nilikubali na miguu na mikono. Nikasema niko tayari kabisa. Wakasema je, hapa kuna mchungaji wako ili naye tumuombe, na kama kuna mtu wa familia naye tuongee na yeye. Kulikuwa na Bishop Joseph Mkasa. Nikamwambia huyu hapa. Kaleta na shangazi huyu. Kikao kikaamua sawa. Basi akaniambia sasa tutakapoenda tutaenda kuandaa, tutakutumia pesa, tutakutumia kila kitu ili ujiweke tayari uje pale. Utasoma vizuri, utaishi vizuri na utasaidia familia yako. Hiyo si ahadi nzuri? Siku hizo usingizi wangu ulikuwa ni nyimbo tu. Mungu, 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 Mungu umeyatenda. Basi. Jamani, nilisubiri mpaka leo. Ahadi ya wanadamu. Huwezi jua ni nani alipitia ndani au alienda kasahau. Mpaka sasa nimesubiri, nimezaa watoto watatu, nimepata maisha yangu mengine. Hiyo si ni ahadi? Watu wanatoa ahadi lakini haitimii. Si ni kweli? Ukiuliza wadada hapa, kuna wengine mpaka sasa hivi wana ile igikomere. Bafite ibikomere byo mu mutima. Bababaye cyane. Mnasemaje kwa Kiswahili?
Majeraha ya moyo. Yaani kaka alikuja, yani anamkimbiza. Dada hataki hata kusimama hata kumsikia. Akaendelea mpaka akasimama akasikiliza. Akakataa kufungua moyo wake. Kijana anasukuma, anaendelea anaendelea mpaka dada anasema unidanganye, ni ukweli, nifungue moyo. Akafanya ushi. Akafungua moyo wake. Hapa kijana anamwambia siwezi kula, siwezi lala. Unajua vijana wanadanganya sana. Anakuambia hawezi kula, na hapo anakuambia amekula kiporo cha asubuhi na uji wa watoto. Eti siwezi kula, siwezi lala, na akilala anangoroma kabisa usiku mzima. Mpaka mwingine akafikiri kweli huyu ananipenda. Yaani hapa anatumia njia zote. Akafanya nini? Akafungua moyo wake. Akampa kiti cha ndani. Mpaka dada anaenda nyumbani anarudia maneno yale ya kijana. Kijana ameenda tayari, hayupo na yeye, lakini ile sauti ya kijana bado. Dada anasema, wewe ni malaika wangu, wewe ni nini? Wadada, ni kweli au si kweli? Wasamehe hao, na wenyewe ni wanadamu. Hata kama umemwandika sehemu, wengine wanaandika hata majina yao kwa mwili. My love, sitaki kusema jina, nisiseme jina la yeyote hapa. Hata kama umeandika kwa moyo au umemchora wapi, msamehe. Na yeye ni mwanadamu. Wanadamu wanaahidi, sio watu wanatimiza. Na mimi waliniahidi mpaka leo. Lakini Mungu, haleluya. Nasema nani Mungu? Sema Mungu aliyeumba mbingu na nchi, akiahidi anatimiza, sio mwanadamu. Haleluya. Maana yeye ana uweza wote na nguvu zote. Yes, haleluya. Mungu anaweza wote. Wakati wa Yosef series imeplayiwa. Unajua wote wale hawakupata jibu. Sasa yule ambayo anakumbuka alikuwa gerezani na Yusufu. Yusufu, endelea kukaa hapo tu gerezani, utatoka tu muda. Moyo unadunda. Pi pi pi. Unajua kuna Yusufu ana roho wa Mungu. Pi pi. Wewe alikusaidia ukatoka. Po po. Na sasa uko hapa kwa ajili kwa sababu yake. Po po. Si useme yeye anaweza kuzidi hao wote. Sema nikisema watajua kwamba na mimi nilifanya makosa nikafungwa. Watajuaje? Sasa baadaye akafanya hivi. Akasema mfalme, leo nitawakumbusha. Ndivyo Biblia ya Kinyarwanda inasema, leo nitawakumbusha makosa yangu. Hapa mnaponiona mimi nilikuwa mtu wa kawaida mpaka nikafungwa. Lakini nilipofungwa kuna kijana ambayo ni wa tofauti. Niko hapa sio kwa sababu ya akili zangu, sio elimu yangu, sio kujulikana, ni kwa sababu kuna neno la Mungu alinena juu ya maisha yangu. Kwa nini tusimuite huyu? Na najua bado yuko gerezani, mbona atatusaidia? Sisi hatutapata shida na mfalme atakuwa salama. Mstari tumesoma unasemaje? Soma tena.
Ndipo Farao akapeleka watu
Sasa hapo hapo Farao akatuma watu, nenda, kimbia, fanya haraka, vuba vuba, muniletee huyo Yusufu. Hebu soma. Akapeleka watu akawatuma.
akamwita Yusufu.
Kwanza Yusufu, hebu kidogo Yusufu, njoo ukae hapa Yusufu. Kiti yako acha hapo. Wewe Yusufu, wewe hujajua mambo ya Mungu, haubebagi viti na viti na viti. Unajua kuna watu wanabarikiwa na unakuta alijipaka mafuta yakaisha, lakini ameweka kopo linakaa.
Amejipaka perfume, mkopo liko. Unakuta na makopo kama ya waganga wa kienyeji. Ziko hapa, ziko hapa. Kiatu kimezeheka, hataki kutupa. Yaani nguo hatumii, imechafuka, imezeheka, imetoa rangi na sura, lakini anaiona tu, anaiweka ndani. Kama Mungu ametenda hayo mengine tupa. Sasa Yusufu nataka kuhama na kiti na pale kipo na kule kipo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Biblia inasemaje? Wakamuita Yusufu. Jina la Yusufu linajulikana. Yusufu. Yusufu. Endelea kusoma.
Wakamleta upesi kutoka gerezani.
Upesi, hii sio protocol. Protocol ni mambo yanaenda polepole. Wanasaini fomu, wanajaza barua, wanafanya nini, lakini hapa hakuna mambo ya barua, hakuna mambo ya kujaza fomu, hakuna mambo ya kupitia kwa mkuu wa gereza, sijui asaini apitie wapi, waende wapi, hakuna. Inaitwa nini? Upesi. Upesi. Sasa upesi, Yusufu amekaa. Wanasema hii ndio gereza ya Yusufu yuko yeye. Nani Yusufu? Nani Yusufu? Wewe ndio Yusufu. Haya sawa, upesi njoo. Wanamkimbiza upesi. Soma tena.
Akanyoa akabadili nguo zake
Wanafika sehemu wanamwangalia, wanaona nywele za mfungwa wa miaka na ndevu zake hazijanyolewa. Yeah. Tutampeleka pale kwa mfalme kweli? Wanampeleka kwa kinyozi. Eh? Kinyozi nani kinyozi? Kinyozi fanya haraka, njoo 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 njoo. Hapa hakuna kinyozi. Haya. Ka. Hebu nani kinyozi? Njoo bana kinyozi. Haya. Unaona huyu anapelekwa juu kwa mfalme. Kwa hiyo tengeneza munyoe bien. Fanya haraka sasa. Ananyolewa hanyolewi? Mwambie mwenzako nywele zako zitatengenezwa. Wakati wa Mungu ukifika unakuwa salama kila sehemu. Haleluya. Kwa hiyo wakasema sasa tumpeleke. Wanakimbia hivi, wanaona amevaa nini? Amemaliza kunyoa, kunachofuata ni nini?
na kuingia kwa Farao.
Amemaliza kunyoa. Kunyoa na nini?
Akabadili nguo zake.
Nguo. Jamani, nguo. Mwambie mwenzako nguo. Nguo inamaanisha mambo mengi. Mwambie mwenzako leo utavuliwa zile nguo ambazo ulivikwa, uvalishwe nguo mpya kwa jina la Yesu. Utavaa nguo mpya. Unajua huyu nguo yake alinunuliwa na baba yake, walimnyang'anya. Huyu alikuwa na nguo yake. Nasema Yusufu alikuwa na nguo yake, baba alimdodea, alikamshonea nguo mzuri. Sasa maisha yakamvua ile nguo, na watu wabaya wakamvua. Alipelekwa sasa, alikuwa amevaa nguo ya wafungwa. Nguo inamaanisha mambo mengi. Ulivalishwa nini? Wewe ulivalishwa nini? Nina habari njema leo. Leo nina habari njema. Utavua fungwa, utavua nguo ya umasikini, utavua nguo ya dhambi, utavua na utavaa nguo mpya kwa jina la nani? La Yesu. Wakaenda wakamvalisha nguo. Sasa amenyolewa, anafanana vizuri, amevaa vizuri, na sasa anaruhusiwa kwenda kwa mfalme. Karibu. Haya, amekaa kwa mfalme. Soma tena.
Farao akamwambia Yusufu,
Basi Farao akamwambia Yusufu, sasa Yusufu angalia kwangu sasa, geuza kiti uangalie hapa sasa.
nimeota ndoto,
Nimeota ndoto
wala hakuna awezaye kunitafsiria.
na hakuna awezaye kunitafsiria.
Nami nimesikia habari zako
Lakini habari zako nimezisikia, uliyoyatafsiria wanajua. Ndiyo.
ya kwamba usikiapo ndoto
Wewe ukisikia ndoto
waweza kuitafsiri.
waweza kuitafsiri. Sasa nisaidie. Kaa tu. Yusufu simama. Najua Yusufu alimwambiaje? Jamani, watumishi wa Mungu tunahitaji roho wa Mungu. Yaani Hata kujuana na wakubwa, kufahamiana na wakina nani, sijui kujipendekeza. Unajua kuna watu wanataka mimi wewe jipendekeze kwa Roho Mtakatifu tu. Waimbaji, jipendekeze kwa Roho. Yaani jenga uhusiano, urafiki, communion, fellowship na Holy Spirit. Mkisha kuwa wa mmoja ndani yako, nenda kwa amani, kwa usalama, ukiwa unajua aliye ndani yako ni zaidi ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu angejulikanaje kama sio Roho wa Mungu? Nani angemtoa kule kama sio Roho wa Mungu? Kwa sababu Roho wa Mungu atamwezesha kufanya yaliyoshinda wengine. Tunahitaji utofauti, hatutaki ukawaida. Mwambie mwenzako lazima upinge ukawaida. Jazwa Roho Mtakatifu, nena kwa lugha, Mungu akupe nguvu. Karama za Roho Mtakatifu zifanye kazi. Utaitwa tu, utaitwa tu. Kuna shida itatokea mahali na hakuna dokta, hakuna mwenye elimu, hakuna mwenye cheo atakayeweza kuitatua mpaka Mungu mwenyewe, na Mungu yuko ndani yako. Yusufu akasema, mfalme, mbona hiyo ni rahisi, lakini sio mimi. Roho wa Mungu atakuambia ni nini. Akamwambia, sasa hizo ndoto zote ni sawa tu. Mungu anakuonyesha kwamba nchi inaenda kutajirika. Tajiri. Ng'ombe umeona zimenona ngapi? Ni tajiri. Zilikuwa 7, ni miaka 7. Miaka 7 ya utajiri, ya uchumi. Watu watalima, watavuna. Yaani utajiri kila mahali. Lakini zile umeona zimekonda, njaa itakayofuata miaka 7, njaa ingine ya miaka 7 itameza utajiri wote. Lakini Mungu amekuambia hivyo ili ukajitayarishe. Jenga maghala, weka hizi. Akamwambia plani za kufanya kila kitu, kila kitu, ili sasa njaa ikija ikute ni utajiri, wasaidie nchi zingine. Very simple. Hiyo ndiyo ndoto yako. Akakaa. Mfalme akasema ni kweli, ni kweli. Umesikiaje? Ni kweli. Waziri wa mipango, umesikiaje? Ni kweli. Kila mmoja akasema wa, wa. Na nilikuwa nataka kujaribu nikigusia tu kidogo na inanichengea hapo, inanichengea hapo. Kale kang'ombe kanono na kale kamekonda kanichenga tu kidogo. Lakini alivyosema kila mmoja akasema ni kweli. Haya, waziri wa mipango, fuata hiyo, weka kwa, anasema ninajaribu kuifuta jinsi ya kuifanya inanishinda. Haya, msaidieni wewe waziri wa nani? Naona haingiani. Sasa wengine wakasema kwa nini tuchoke na mwenye Mungu amemwonyesha yuko hapo? Mfanye yeye awe waziri mkuu, atuongoze, tumfuate. Yusufu sasa alikuwa amevaa kanzu ile ya kwenda kwa mfalme, sasa kavishwa kanzu ingine mpya. Naomba tusimame. Yusufu, barikiwe sana. Usijipendekeze kwa mwanadamu wote. Wewe jipendekeze kwa Mungu. Si ni kweli? Nyimbo omba, hata utoe nyimbo moja kwa mwaka, lakini iwe nyimbo ya upako. Usiende nje kusikia biti za ulimwengu. Sema acha nisikie reggae inaendaje, rumba inaendaje, sebini ya nje. Ile biti itakuja ukiwa kwenye maombi. Ile ndio itoke nje. Hata kama wengine waisikie hawaielewi, wataielewa tu. Nenda kwa salama, Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe sana. Jamani, Mungu yupo na Mungu anaweza yote. Haleluya. Na Mungu anatuwazia mema. Na akisema jambo lazima lifanye nini? Litimie. Neno lake ni la ukweli. Jioni hii, leo hii, mchana huu, nataka uanze kupokea neno hili kama neno lako. Sio hadithi nilikuwa nahadisia, sio zamani, hapana. Kwa sababu Biblia inaniambia imani ni leo, imani ni sasa. Mungu aliyoyatendea wale na kuleta jibu na kutimiza ahadi, na wewe wanaweza kutimiza ahadi. Alichosema kwako leo lazima kitimie na maisha yako yatabadilika. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Wengine walikuahidi haikuwezekana, lakini yeye akiahidi anatenda. Aliwatumia wakoma wakaleta jibu.
Na wewe atakutumia vile ulivyo. Na kama ulikuwa umevishwa kanzu, kanzu yoyote ile, iwe kanzu ya dhambi, kila mmoja anakujua kwa kiti fulani. Leo hii Mungu anakubadilishia kanzu mpya kwa jina la Yesu Kristo. Kanzu mpya. Uvue kanzu ya dhambi uweke chini. Uvue kanzu yoyote ambayo ulivishwa weke chini. Kanzu ya umasikini weka chini. Kanzu ya uyatima, kanzu ya ujane, kanzu yoyote ile. Leo uvae kanzu ya wokovu, kanzu ya matumaini, kanzu ya baraka, kanzu ya kutoka kwa Bwana. Leo uvae nguo mpya. Naomba kila mmoja nyosha mikono wakati waimbaji tunaabudu, na baadaye nitaita askofu atatuongoza kwa kuombea watu vile Roho wa Mungu atakavyomuongoza. Waimbaji naomba, lakini kabla waimbaji waimbe, uko hapa na unataka kuokoka, nyosha mikono miwili juu. Wengine shusha, kama unataka kuokoka nyosha mikono miwili juu, juu sana, nyosha kabisa. Unataka kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako popote ulipo, na kuona hata nyuma huko, nyosha sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Bishop, nataka niwaite watu hawa waje mbele tuwawekee mkono. Njoo, njoo hapa mbele. Na wewe njoo. Njoo tukuwekee mkono. Unataka kumpokea Yesu. Unamkataa shetani na kazi zake zote. Unataka kumpa Yesu maisha yako. Kimbia, njoo kwa jina la Yesu Kristo. Njoo, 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 njoo. Barikiwe sana baba yangu. Barikiwe kijana. Barikiwe, simama hapa. Barikiwe sana, barikiwe sana. Pigeni makofi, shangwe na vigelegele. Mbingu zinafurahia. Mbingu zinafurahia. Wamalaika wanaimba, kuna shangwe. Nataka kusikia shangwe na vigelegele kwa kanisa la Mungu. Jamani, bado bado nataka kusikia shangwe na vigelegele. Tuungane na malaika, tuungane na malaika. Piga Yesu makofi. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Mpe Yesu maisha yako mama. Mpe Yesu maisha yako kijana. Mpe Yesu maisha yako. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Anakusudia mema juu ya maisha yako. Atakuvalisha nguo mpya. Nguo ya dhambi itawekwa kando. Haleluya, piga Yesu makofi wanapoendelea kuja. Hata wewe uko nyuma tunakusubiri, njoo. Njoo waimbaji wanapoimba. Tunapoendelea kuimba, kama uko mbali njoo. Barikiwe kijana. Mungu akubariki. Asante dada yangu, mpatie njia aje. Tunapoendelea kuimba njoo, usiogope. Mungu ana makusudi na wewe. Anakusudia mema juu ya maisha yako. Wakati wako ndio huu. Wakati wa kuokoka ndio huu. Wakati wa kumpa Yesu maisha yako ndio huu. Njoo pokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Barikiwe sana, barikiwe sana, wape njia. Endelea kuja. Barikiwe kijana, barikiwe sana. Amua leo kumpokea Yesu. Thank you Lord Jesus.
Kofi mazuri sana.
Hallelujah.
Hallelujah. Hongereni sana, mmefanya uamuzi wa busara. Nyie mliopita hapa mbele, fumbeni macho yenu. Fumba macho yako. Fumba macho, alafu sema kwa sauti kubwa, sema: E Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
niko hapa mbele zako.
niko hapa mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote.
Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Ninaomba uniandike kwenye kitabu cha uzima.
Ninaomba uniandike kwenye kitabu cha uzima.
Tangu sasa mimi ni mtoto wako.
Tangu sasa mimi ni mtoto wako.
Namkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote.
Namkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote.
E Bwana Yesu, ninaomba uniongoze, unishike kwa mkono wako.
Ee Bwana Yesu, ninaomba uniongoze, unishike kwa mkono wako.
Ninaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Wazee wa kanisa, tuweke mikono juu ya watu hawa. Kanisa, nyosha mkono wako mbele, alafu tuombe kwa ajili yao. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Bwana Yesu, ninakupa sifa na heshima kwa ajili ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume ambao mchana huu wa leo wewe kwa damu yako umewasafisha, wewe kwa damu yako umewaokoa, na majina yao yameandikwa kwenye kitabu chako cha uzima. Na waweka mikononi mwako sasa. Ninaomba neema yako juu yao, washike kwa mkono wako wa kuume wa haki yako. Ninaomba waongoze, wasimamie, watetee, wapiganie kila roho chafu iliyokuwa imeshika na kuendesha maisha yao. Saa hii na ivunjike, ivunjike, ivunjike kwa jina la Yesu aliye hai. Achia watu hawa, achia watu hawa, achia maisha yao, achia maisha yao. Roho wa Mungu, ninaomba uwaongoze. Roho wa Mungu, ninaomba uwatamie. Roho wa Mungu, ninaomba uwashike, asirudi nyuma hata mmoja wao. Rika sekete reke bayanda reba baba baba yande rerererebo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Mwokozi. Amen. Tumpe Yesu makofi mazuri.